Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, uko nami Adamu Hussein na tunaendelea kujuzana mengi yanayojiri katika ulimwengu, na moja kwa moja tutazame vita inayoendelea huko nchini Ukraine. Taarifa zinasema kwamba vikosi vya Ukraine vinarudi nyuma huku Urusi ikiendeleza shambulio la Bakhmut, na hii ni taarifa ambayo imetolewa na Uingereza. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze kwa undani kuhusu haya yanayojiri katika uwanja wa vita baina ya Urusi na Ukraine. Wanajeshi wa Ukraine wamelazimika kuondoka katika baadhi ya maeneo katika uwanja wa vita wa mji wa Bakhmut wakati Urusi ikiendeleza mashambulizi mapya, huku mizinga mikali katika muda wa siku mbili ikisikika. Lakini Uingereza inasema katika sahihisho la kijasusi siku ya Ijumaa kwamba Urusi imeendeleza mashambulizi hayo na kuvilazimisha vikosi vya Ukraine kurejesha nyuma vikosi vyake. Urusi imetia nguvu tena mashambulizi yake katika mji wa Donetsk Oblast wa Bakhmut, kwani vikosi vya Wizara ya Ulinzi vya Urusi na kundi la Wagner vimeboresha ushirikiano, ilisema taarifa hiyo ikirejelea Wizara ya Ulinzi ya Urusi na jeshi lake kuu la Wagner. Vikosi vya Ukraine vinakabiliwa na masuala muhimu ya ugavi, lakini wamejiondoa kwa utaratibu kutoka kwa nyadhifa walizolazimishwa kukubali, jeshi la Uingereza lilisema katika sahihisho la siku ya jana. Wagner, miongoni mwa makundi yanayosaidia upande wa Urusi, imechukua uongozi kwa upande wa Urusi katika vita vilivyodumu kwa muda wa miezi kadhaa, vita vya kuua zaidi vya wanajeshi wa pande zote mbili, lakini kiongozi wa kundi la Wagner akilalamika uungwaji mkono duni kwa vikosi vyake kutoka kwa jeshi la kawaida la Urusi. Na hii ni taarifa ambayo wanasema watu wa Uingereza. Lakini uhalisia ni kwamba kikosi cha Wagner chenyewe bado kinaendeleza mashambulizi kikipata msaada mkubwa kutoka nchini Urusi, lakini pia ulinzi wa Ukraine ambao uliuaminisha ulimwengu kwamba unaendelea kushikilia maeneo mengi katika Bakhmut baada ya Wagner kutangaza kwamba tayari wameshaiteka vilivyo hiyo Bakhmut. Walisema kwamba wakati huo walikuwa wakipambana, lakini mwisho wa siku taarifa zinasema kwamba jeshi linalazimishwa kurejea nyuma kutokana na mashambulizi yanayofanywa na Wagner pamoja na vikosi vya Urusi. Ulinzi wa Kiukraine bado unashikilia wilaya za magharibi mwa mji, lakini umekabiliwa na moto mkali wa mizinga ya Urusi katika masaa 48 yaliyopita, ilisema Uingereza. Uingereza imesema kwamba vitengo vya Wagner sasa vinalenga kusonga mbele katikati mwa Bakhmut, wakati askari wa miamvuli wa Urusi walikuwa wakiwatuliza katika mashambulizi kwenye kingo za mji. Bakhmut ambayo ilishikilia takribani watu 70,000 kabla ya vita imekuwa shabaha kuu ya Urusi katika mashambulizi makubwa ya majira ya baridi ambayo hadi sasa yamepata mafanikio ya nguvu, lakini pia licha mapigano ya ardhini yakiwa na nguvu nyingine ambayo haionekani barani Ulaya tangu vita vya pili vya dunia. Kuteka jiji hilo kungekuwa ushahidi wa kwanza kwa Urusi katika kipindi cha miezi 8. Moscow inasema itafungua njia ya kuteka maeneo zaidi katika eneo la Donbas mashariki mwa Ukraine. Lengo kuu la vita ni kuhakikisha kwamba inayachukua maeneo hayo ambayo yalikuwa chini ya utawala wa Ukraine, lakini tayari watu wanaoishi katika maeneo hayo wanahitaji kujitenga, na hivyo kutoa fursa kwa wale raia wa Ukraine ambao walihitaji kujitenga na nchi hiyo na kutengeneza jamhuri zao kuwa na uhuru, lakini pia wakiunganishwa katika nchi ya Urusi. Ukraine ambayo inajiandaa kwa mashambulizi yake yenyewe ilionekana kuwa na uwezo wa kuachana na Bakhmut mwishoni mwa mwezi Februari, lakini ilitangaza mwezi Machi kuwa itapigana huko, ikisema Urusi ilikuwa ikipata hasara kubwa zaidi kujaribu kuivamia. Hata hivyo, hayo yalikuwa ni maneno ya propaganda ambayo yalikuwa akielezwa na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine wakati wakijitetea katika maeneo hayo ya Bakhmut. Maendeleo ya Urusi yanaonekana kuwa ya nguvu katika maeneo hayo ya Bakhmut wanapoendelea kuchukua mji huo wa mashariki mwa Ukraine. Hata hivyo, mizinga inayoongozwa na wasomi inazidi kumiminika katika maeneo hayo kiasi kwamba majeshi ya Ukraine yanalazimika kuondoka. Waziri wa ulinzi wa Urusi Bwana Sergei Shoigu wakati fulani aliwahi kutangaza kwamba tayari Urusi imeshaliteka eneo hilo la Bakhmut na liko katika mikono yao, Wakati huo huo, vikosi vya Ukraine vikisema vinaendelea na mapambano katika eneo hilo, jambo ambalo vililazimisha Urusi kwa kushirikiana na kundi la Wagner kuendeleza mapambano kiasi kwamba sasa wanaona hakuna njia nyingine isipokuwa kujisalimisha kwa kuondoka katika eneo la vita. Ripoti ambayo iliwahi kumnukuu msemaji wa kundi la mashariki la wanajeshi wa Ukraine, Serhiy Sherefat, ambaye alisema kuwa mapigano katika eneo la Bakhmut yalikuwa ni makali zaidi wiki hii kuliko yale ya awali. Kulingana na Cherevat, kulikuwa na mapigano karibia 23 katika jiji hilo katika masaa 24 yaliyopita. Ripoti ya ISW inakuja kufuatia madai ya maendeleo ya Urusi mapema wiki hii. Lakini Wizara ya Ulinzi ya Uingereza inasema kwamba vitengo vya wanamgambo kutoka kundi la Wagner ambalo linadhibiti eneo la Bakhmut limeteka sehemu kubwa ya mashariki mwa Bakhmut na mto unaopita katikati ya jiji ambao sasa unaashiria mstari wa mbele wa mapigano. Tathmini hiyo ilionyesha kuwa shambulio la Urusi litakuwa gumu kustahimili bila hasara kubwa zaidi ya wafanyakazi. Ili wasije wakapoteza zaidi, inabidi wanajeshi wa Ukraine waondoke katika uwanja wa vita. Mji wa uchimbaji madini wa Bakhmut unapatikana katika mkoa wa Donetsk mashariki mwa Ukraine, moja ya mikoa minne ya Ukraine ambayo rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alichukua kinyume cha sheria mnamo mwaka uliopita. Jeshi la Urusi lilifungua kampeni ya kuchukua udhibiti wa Bakhmut kuanzia mwezi wa Agasti mwaka uliopita, na pande zote mbili zimepata hasara kubwa katika mapigano. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliapa kutorudi nyuma. Katika ripoti yake alisema kupitia Wizara ya Ulinzi ya Uingereza, alisema kwamba athari za majeruhi makubwa ambayo Urusi inaendelea kuteseka nchini Ukraine inatofautiana sana kote nchini. Taarifa ya kijasusi ya wizara hiyo ilisema kuwa miji mikubwa ya Moscow na St. Petersburg, kinyume chake, katika maeneo mengi ya mashariki mwa Urusi kiwango cha vifo ni asilimia kubwa na idadi kubwa ya watu ambao walifariki katika maeneo ya vita huko Moscow. Lakini Urusi yenyewe inajitathmini na kusema kwamba katika uwanja wa vita wao wanaendelea kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, na ndio maana waliweza kuteka maeneo mengi zaidi katika nchi ya Ukraine. Ripoti hiyo inaeleza jinsi raia walivyohamishwa kwa nguvu katika maeneo hayo, lakini pia jinsi raia walivyofariki kutokana na vita vilivyoendeshwa na Urusi. Hata hivyo, Urusi haikukataa kwamba wanajeshi wake waliuawa katika vita, lakini nasema ni wanajeshi wachache waliokufa ukilinganisha na wale wa Ukraine, jambo ambalo watu wa Ukraine wanaamini kwamba raia wengi waliokufa katika eneo la Bakhmut ni raia wa Urusi, hasa wale wa kundi la Wagner ambao wengi walitoka katika magereza huko nchini Urusi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tulikuwa nayo wakati huu. Kubwa ambalo linajiri katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kile kinachodaiwa wakati huu kwamba Rais Volodymyr Zelensky ameliamrisha jeshi lake kuondoka huko Bakhmut. Kitendo hiki kinaipa ushindi wa moja kwa moja Urusi, hasa kwa kusaidiwa na kundi la Wagner linaloendelea na usaidizi kwa upande wa Urusi. Mimi ni Adamu Hussein, ni kusihi mtazamaji uendelee kulike, uendelee kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii hapa hapa The Hill TV Tanzania. Endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia.